Mimi nakumbukaga shuleni nilikuwa na rafiki yangu mmoja mdada hivi. Tulikuwa form 2, tulikuwa tunapendana sana yule dada. Haijalishi wengine wana hela ya kununua mandazi mandazi na karanga, sisi hatuna. Lakini ile kwamba tumekaa pamoja tu, hata kama tunafurahiana kiasi kwamba tumejitosheleza. Sasa ndivyo mke na mume, kusiwe kuna condition kwamba sasa hivi kuna msimu una hela tunapendana, msimu wa hela umeondoka tunaonana watu wa ajabu. Natakiwa mvua inanyesha, jua linawaka, upendo umekaa pale pale, hauingiliani na mambo mengine ya nje. Uwe stable. Upendo una nguvu. Tupendane, tusameane, tuachilie vitu, turudishe mahaba yetu kama kwanza tulivyoanza. Inawezekana, ni swala la maamuzi. Ukiamua kushusha pazia unalishusha na unalishusha kweli, lakini pia ukiamua kulipandisha unalipandisha. Lakini sasa inakufaidia nini? Kwa mfano, umemshushia mke wako pazia, umemshushia mume wako pazia, hutaki communicate naye, hutaki kucheka naye, hutaki kufurahi na wewe. Lakini unafurahi na wanawake wengine, unafurahi na wanaume wengine, inakufaidia nini? Mbele za Mungu inakufaidia nini? Na kwenye nafsi yako mwenyewe inakufaidia nini? Kama mke wako umfurahia, lakini wanawake waume wengine unawafurahia, wanaume wa wake wengine unawafurahia. Yaani umfurahie mume wako lakini unafurahia wanaume wengine. Umfurahie mke wako unafurahia wanawake wengine, inakufaidia nini? Kwa mfano, unadanganya nafsi yako na haipendezi hata mbele za Mungu. Kwa hiyo leo tumekuja kukumbushana hapa, turejee kwenye mahaba yetu kama tulivyoanza. Wale ambao ndio wameanza wakina Amos, yenyewe ndio mko kwenye kipindi kizuri. Sasa hili somo linawafaa sana la leo, ku maintain. Inawezekana, ni swala la maamuzi. Mungu anataka muishi kwa furaha, jinsi ambavyo umeona kama bibi harusi. Sasa kama nikuta kuna neno kwenye Biblia limeandikwa kama bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi. Siku ya harusi bwana harusi huwa ana furaha kubwa anapomwona bibi harusi, jinsi amepambwa, amependeza, anamfurahia. Sasa ile furaha inatakiwa arudi nayo kwenye familia yake, aendelee kumfurahia kwa siku zote za maisha yake. Unahitaji neema ya Mungu akusaidie. Lakini neema ya Mungu akusaidie ni kama wewe mwenyewe unahitaji. Haiwezi kukulazimisha. Kama mtu ambavyo unasikia ni mgonjwa, ujisikii vizuri, unaenda kumtafuta daktari. Kama hiyo neema imeondoka, una uwezo kwenda mbele za Mungu. Mungu nisaidie nimsamee mke wangu, Mungu nisaidie nimsamee mume wangu, alafu akurudishie ile pendo la awali. Uka maintain ile furaha ya kwanza. Inawezekana. Kwa sababu Mungu alimwambia Ezekieli atoke aende kwenye mifupa mikavu aiangalie ile mifupa. Akaweza mifupa je inaweza ikanyanyuka mwili hapa? Akasema Bwana mimi sijui, ndo najua. Kama mifupa mikavu ilinyanyuka jeshi kubwa, sioni ndoa ambayo inashindikana mbele za Mungu kwa wenye nia njema ya kurudisha mahaba, kurudisha furaha, kufurahiana, kucheka pamoja, kufanya maisha yaendelee yenye furaha na amani.